Anapata majaribu mengi, lakini bado anabaki katika msimamo wa kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wapendwa, tunajifunza kitu kwa Ayubu kwamba katika maisha yetu kuna muda unafika tunakumbwa na mambo mazito katika maisha na hata kupelekea kukata tamaa. Lakini Ayubu anatufundisha leo, na ninawaalika tusikie vizuri, tulisikilize vizuri somo la kwanza. Tutasikia ni kwa namna gani shetani anamuomba Mungu, anamwambia Mungu, kama kweli Ayubu anakutumikia na anakupenda, niruhusu nimjaribu. Na Ayubu anapata taarifa mbaya, misiba, kuumwa, na kwa namna pekee katika matatizo mbalimbali. Na sisi pia inawezekana katika maisha yetu tunakutana na changamoto hizo, pengine kufukuzwa kazi, pengine kuwa katika hali ya umaskini, pengine katika magonjwa, lakini tujue kwamba tuko katika jaribu zito, na ni katika kuvumilia, ni katika kuyapokea hayo, ni katika kumtumainia Mwenyezi Mungu tunapita salama. Ni katika mambo magumu kama Kristo alivyopita katika msalaba, anatufundisha pia kuna kitu kizuri kinachokuja huko mbele. Mungu wetu ana mpango na sisi, na kamwe hata ruhusu tuishie katika ubaya. Pale ambapo tutaonesha unyenyekevu, tutaonesha ukaribu na yeye, tutaonyesha kumpa nafasi ya kwanza. Na waalika wapendwa, najua kwamba ni jambo gumu sana, lakini tutiane moyo. Naamini kabisa ni jambo gumu sana. Unaweza kusema padri unazungumza tu kwa urahisi, lakini hujui ninayoyapitia. Naomba nikuambie kwamba hayo unayoyapitia ni madogo. Mungu ni mkubwa kuliko hayo ambayo unayapitia sasa. Tumsifu Yesu Kristo.